Ngusa Obale, tumechambua maombi yako kuona kama umeambatanisha nyaraka zinazohitajika na kugundua kuwa hukuweka cheti cha kuzaliwa.
Da, Mungu wangu.
Usiwe na wasiwasi, sifa tulizokuwa tunazihitaji unazo. Hivyo tunakupa wiki moja utuletee cheti chako cha kuzaliwa. Tunakuruhusu sasa, unaweza kwenda.
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii. Nawaahidi baada ya hiyo wiki moja nitakiwasilisha cheti changu cha kuzaliwa.
Oh, karibu mwanangu Ngusa.
Asante baba. Mama yuko wapi?
Mama yako yupo uani anaanika nguo.
Mama, baba, nimefanya usaili vizuri, lakini wameangalia maombi yangu, kumbe sikuweka cheti cha kuzaliwa. Hivyo wamenipa wiki moja nikiwasilishe, kwani wameniambia sifa walizokuwa wanazihitaji mimi ninazo.
Hivi mama Ngusa, huyu mtoto tuliwahi kweli kumchukulia cheti? Mbona sikumbuki?
Baba Ngusa, nilikueleza kuwa mtoto hana cheti cha kuzaliwa, ukaniambia utakifuatilia RITA, lakini kila nikikukumbusha unaniahidi tu kuwa utakwenda. Ona sasa mtoto atakosa kazi kwa dharau zetu.
Da, lakini tunaweza kuwahi, maana nimesikia jirani yetu hapo mzee Ochu alimwombea mtoto wake cheti cha kuzaliwa kwa mtandao kupitia eRITA na akakipata ndani ya wiki moja tu.
Sawa.
Twende Ngusa tukatume maombi sasa hivi. Haya, ingia www.rita.go.tz, bofya eRITA na endelea kufuata maelekezo hadi mwisho.
Hakika hii RITA ni mkombozi. Nimepata cheti changu cha kuzaliwa ndani ya muda niliopewa. Ngoja niende nikakiwasilisha ili nianze kazi. Nimeleta kile cheti cha kuzaliwa. Hiki hapa.
Umefanya vizuri kuwasilisha cheti kwa wakati. Sasa chukua hii barua yako ya ajira na kesho uje uanze kazi.